Bingwa wa mchezo wa draughts humu nchini Crispin Odhiambo aliibuka mshindi kwenye siku ya kwanza ya mashindano yanayoendelea ya Jamuhuri yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Mbotela jijini Nairobi. Mashindano hayo ya siku mbili yatashuhudia washindi wa kwanza watatu wakipokea zawadi tofauti, huku atakayemaliza wa kwanza akituzwa shilingi 15,000.
Ilikuwa ni michuano ya kumaliza mwaka huku timu zaidi ya 10 kutoka kote nchini zikishiriki. Bingwa wa taifa Crispin Odhiambo alitawala siku ya kwanza ya mashindano hayo. Nahodha wa timu ya taifa ya draughts Charles Musyoka aliwapongeza wachezaji hao kwa kujitolea kushiriki kwenye mashindano ya mwaka huu.
Wakati huu wa corona tumecheza online tournament kama 30 online tournaments in 2 years hivi. Na sasa after vile corona imepungua, tumesema sasa tuanze kucheza face to face because online pia ina changamoto zake, iko na cheating using programs.
Musyoka alitoa wito kwa Wizara ya Michezo kuwasaidia wachezaji hao ili kukuza mchezo huo humu nchini.
Before corona tulikuwa tumejaza forms na tukasubmit kwa nani, Registrar of Sports tukuwe registered Kenya kama Kenya Draft Association, lakini vile corona ilikuja ikakuwa restriction, ofisi zikafungwa, but we are preparing ourselves. The first thing in January ni kuenda kufuatilia hiyo mambo ya registration as we follow up na kupeleka mchezaji wetu mwenye amekuwa invited huko US.
Mashindano hayo yatakamilika siku ya kesho huku mshindi akituzwa shilingi 15,000. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.